Katika mkutano mkuu wa mashirika yasiyo ya kiserikali wilaya ya Kinondoni wenye lengo la kujadili changamoto na kutambua mchango wa mashirika hayo yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya taifa, hatimaye mratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwa halmashauri ya Kinondoni John Deogratias Kipingili amesema kuwa licha ya mashirika hayo kupata mafanikio, zipo changamoto kama vile baadhi yao kukosa ufadhili na kujikuta yakiingia katika ushawishi ambao haupo katika tamaduni zetu.
Kipima mafanikio ambayo yamepatikana kutokana na mashirika yasiyo ya kiserikali katika wilaya ya Kinondoni ni makubwa sana. Kwa mfano, kwa sasa hivi mashirika yamekuwa mstari wa mbele sana katika kupinga juhudi zima la ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni. Tumekuwa tukishirikiana nao kwa kiasi kikubwa sana sana kwa kupinga, kushirikia katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika manispaa yetu ya Kinondoni. Lakini haitoshi, mashirika yamekuwa mstari wa mbele katika kuona ni namna gani katika huduma nzima ya swala la afya tumekuwa nao katika maendeleo ya jamii, katika masuala ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, katika swala la utoaji wa elimu mbalimbali za ukatili. Kwa hiyo ni swala kubwa ambalo sisi kama manispaa au kama serikali tumekuwa tukishirikiana nao kwa kiasi kikubwa sana. Upande wa changamoto, mashirika mengi kwa kweli hayana ufadhili, na hii inapelekea baadhi ya mashirika kuweza kuingia katika ushawishi wa kufanya zile activities ambazo ziko nje ya tamaduni zetu. Kwa mfano, mashirika mengi yamekuwa yakitegemea ufadhili kutoka nje, ufadhili ambao kwa kiasi kikubwa umekuja ukija na masharti, na hivyo kupelekea sasa mashirika haya kujiingiza katika zile tabia au mienendo ambayo tofauti na nchi yetu inavyotaka. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaitaka. Lakini
Upande wake, Onesmo Olengurumwa, mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, amesema asasi za kiraia zinaundwa na sheria mbalimbali, hivyo yapo mashirika yamefutwa kutokana na kutozingatia sheria.
Kwa hiyo masuala ya compliance ni masuala ambayo tumekuwa tukisisitiza, na juzi mlisikia NGO zimefutwa karibu 4,000 na zaidi kutokana na kushindwa kufuata taratibu za kisheria. Kwa hiyo fursa kama hizi zinatupa nafasi tuendelee kukumbushana umuhimu wa kuzingatia sheria za nchi, kuwajibika, kufanya masuala ya compliance, lakini kuangalia changamoto zingine ziko wapi. Kwa mfano masuala ya kodi, kuna changamoto nyingi sana. Kumbukeni kwamba sasa kiraia sio wafanyabiashara. Fedha zetu zinategemea wafadhili, na wakati mwingine fedha nyingi huwa hatuzipati kwa wakati au zinakuja zinachelewa, lakini inapokuja masuala ya mifumo ya kodi imekuwa ikituumiza sana. Sasa mfumo ule wa usajili wa online, wa namna ya kutoa taarifa za online katika mfumo wa TRA, nadhani ni changamoto kubwa, na ndio maana ukiacha mkutano huu ambao tunafanya leo, tuna mkutano mwingine mkubwa tarehe 30 ambao utakuwa unazungumzia tu changamoto za kodi.
Mwakilishi wa baraza la NGO taifa kutoka wilaya ya Kinondoni amesema kuwa lengo la kukutana pamoja AZAKI ni kutambua changamoto zao na kuja na mipango mikakati juu ya changamoto hizo.
Sisi kama wana AZAKI bado kuna changamoto nyingi sana. Kwanza kabisa Kinondoni ni mmoja ya manispaa ambayo inaongoza kuwa na AZAKI nyingi kuliko mikoa, kuliko wilaya zote na mikoa yote kwa Tanzania nzima. Hivyo kila siku tuna AZAKI mpya. Kwa hiyo bado zina uhitaji mkubwa wa elimu kwa AZAKI, lakini pia swala lazima la ufadhili, taasisi bado nyingi ni changa, bado zinahitaji kujengea uwezo, bado zinahitaji ufadhili wa fedha. Unakuta tayari taasisi ni changa, inafika muda anatakiwa atoe ripoti ya mwaka, lakini ni taasisi changa, anatoa taarifa gani? Kwa hiyo bado uwezo, kuwajengea uwezo kama taasisi ziweze kukua, kuwajengea uwezo kwenye masuala lazima ya kupata fedha kuweza kufanikisha yale malengo ya taasisi. Lakini kingine bado sheria bado inatubana, anatakiwa utoe ripoti. Sasa sisi kama AZAKI zikiwa ni ndogo, anatoa ripoti gani? Kwa hiyo bado masuala kama hayo sisi kama wana AZAKI tunaweza kuyapitia.
Diana Rose Alfred Lweimamu pamoja na Happy Sefu Lweichungura wamesema mkutano huo una tija kwao katika kupatiwa semina juu ya utendaji kazi katika mashirika yao.
Naitwa Diana Rose Alfred Rweyemamu, ni mkurugenzi mtendaji taasisi inaitwa Boys Initiative Tanzania. Moto ya kwanza ni ukosefu wa funds kama unavyojua, lakini pia kuna kuwaga na taratibu nyingi ambazo ukienda ukiwa na tatizo, ukienda manispaa kama hivi Kinondoni, kunakuwa na taratibu ama protocols nyingi ambazo tunakuwa hatuzijui, tunaenda kuzipata kwa mara ya kwanza. Lakini mikutano kama hii inatupa fursa na inatupa room ya kujua ni vitu gani vya kufanya na kwa wakati gani wa kufanya ili kuweza kutimiza malengo ya taasisi na taifa kwa ujumla.
Naitwa Happy Safe Rwechungura. Mimi ni katibu wa Associazione Ruvuma Onlus, au unaweza kusema Kiswahili ushirikiano wa Ruvuma. Mimi naomba nijisemee mimi kama Associazione Ruvuma Onlus, sisi shida yetu kubwa tunayoipata ni jinsi gani ya kupata pesa za kuendesha NGO yetu.
Sisi tunatoa elimu, tunafanya uchunguzi wa saratani ya matiti, tezi dume na mlango wa kizazi.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.